Afya mpenzi mtazamaji wa Talent TV, karibu tena, ikiwa ni siku nyingine tunakutana kupitia zilizo trend ya Talent TV. Kubwa zaidi tunakuomba kama bado hujasubscribe basi hebu fanya hivyo, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent TV. Lakini pia unaweza kuachia comment yako hapo chini tufahamu kwamba unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Leo ikiwa ni tarehe 9 ya mwezi wa 11 mwaka 2022. Bwana, leo kuna michezo miwili mikubwa. Kwanza ni mchezo ambao ni wa klabu bingwa shirikisho pale, mchezo ambao unawakutanisha Club Africain ambao watakuwa ni wenyeji wa mchezo huu wa leo. Watawakaribisha watoto kutoka Jangwani ama Dar es Salaam Young Africans kutoka hapa nchini Tanzania, na mchezo utachezwa huko Tunisia, au sio? Ndio. Lakini pia mchezo mwingine utakuwa ni mchezo wa NBC Premier League ambapo Simba atakuwa anacheza dhidi ya Big Star Singida, au sio? Na mchezo utakuwa unachezwa kule Singida, na tayari kikosi kipo tayari licha ya kwamba kuna mambo mengi ambayo yametokea, lakini walimu wanasema kila kitu kipo sawa. Pia kutakuwa na mchezo wa nusu fainali wa CAF Women's Champions League, utasikia hapa pia kutoka Talent TV, na hii ni zile ambazo zimetrend. Hebu tukizungumzia mchezo wa leo wa Yanga dhidi ya Club Africain. Leo nimeona bora nikusogezee zile takwimu zikoje Yanga akiwa nyumbani na Club Africain akiwa nyumbani. Kwa upande wa Yanga, yeye akiwa nyumbani, akiwa kwenye ugenini, ni ugenini katika mashindano ya CAF mechi 8 za mwisho kwa upande wa Yanga. Mchezo wa ugenini ambao Yanga aliweza kupoteza dhidi ya Alger, USM Alger, ikiwa aliweza kufungwa mabao 4-0. Lakini pia mchezo mwingine ni Gor Mahia nchini Kenya pale. Yanga aliweza kupoteza kwa jumla ya magoli 4-0. Lakini Rayon Sports Yanga aliweza pia kupoteza kwa bao 1-0. Township Rollers Yanga aliweza, huu ndo mchezo ambao Yanga aliweza kufanikiwa kushinda pekee katika michezo 8 akiwa ugenini katika mashindano ya CAF. Lakini za Zesco Yanga aliweza kupoteza bao 2-1. Pyramids Yanga aliweza kufunga mabao 3-0. Rivers United Yanga aliweza kupoteza kwa bao 1-0. Al Hilali Yanga aliweza pia kupoteza kwa kufungwa bao 1-0. Sasa Club Africain dhidi ya Yanga itakuwaje? Achia comment hapo chini. Lakini sasa wao Club Africain wakiwa nyumbani kimataifa mechi 8 za mwisho. Kwanza waliweza kushinda dhidi ya Kampala City, wakaweza kushinda dhidi mabao hapa mchezo wa kwanza waliweza kushinda mabao 4-0. Mchezo dhidi ya MC Alger waliweza kushinda bao 2-0. Mchezo uliofuata ni dhidi ya SuperSport United waliweza kufungwa magoli 3-1. Lakini pia mchezo uliofuata walicheza na APR wakashinda mabao 3-1. Mchezo uliofuata pia wa Al Hilali walishinda magoli 3-1, ndio. Lakini mchezo wa TP Mazembe walitoka suluhu bila kufungana. Mchezo uliofuata pia ulikuwa dhidi ya Ismaili waliweza kushinda bao 1-0. Mchezo uliofuata waliweza kucheza na Kipanga wakashinda bao 7-0. Kwa hiyo natazama kwamba katika takwimu za hawa jamaa wakiwa nyumbani bwana, takwimu zao zinaonyesha ziko vizuri sana. Kwa hiyo Yanga wana kazi leo. Sawa, achia comment hapo chini. Sasa tukiachana na hayo, kutakuwa na CAF Women Champions League ambayo ni semi final, yani nusu finali, na leo ni Sundowns dhidi ya Simba Queens, majira ni saa 1 kamili. Lakini pia ikiwa ni mara ya kwanza kwa Simba Queens kushiriki michuano hii, tayari imefikia lengo ambalo ilikuwa ni nusu fainali na sasa inaweza kutinga fainali na kutoa ubingwa pia. Kila laheri wenyewe wanasema Simba Queens, au sio? Namna hiyo, namna hiyo. Na mchezo labda nikukumbushe tu mchezo wa Club Africain dhidi ya Yanga. Hapa nyumbani waliweza kusuluhu bila kufungana.
Kwa hiyo mchezo wa leo utachezwa katika dimba la Olympic majira ya saa 2 kamili usiku. Yanga ina dakika 90 pekee za kuitunza heshima yake kimataifa leo usiku kwa kupata matokeo ya kufuzu makundi ya shirikisho katika mechi hii ya marudiano. Ili Yanga iweze kufuzu itahitaji sare yoyote ya bao au ishinde mchezo huo. Kila laheri pia Yanga. Hatari sana. Sawa. Mambo yanaenda kama yalivyopangwa. Lakini pia kuna taarifa zilikuwa zinasema kwamba kocha wa Waarabu hawa ambao wanacheza leo Club Africans aliweza pia kupatwa na homa. Kwa hiyo taarifa zinavyoendelea sijajua itakuwaje, kwa sababu kwa mujibu wa taarifa kutoka Tunisia, kocha mkuu wa Club Africans Bertrand Machanda ameugua ghafla na kukimbizwa hospitali, hivyo huenda leo akakosa mchezo. Ilikuwa ni jana taarifa iliweza kutolewa. Sasa sijui itakuwaje, maana mpaka sasa hivi taarifa bado hazijatolewa rasmi kwamba inakuwa ni nini ambacho kinaendelea pale. Sawa. Kwa Feisal Salum Feitoto yeye anatuambiaje? Anasema tu mashabiki waombeni kwamba tu pressure ni kubwa sana kutoka kwa mashabiki, wanahitaji sana kuona timu yao ikicheza hatua ya makundi kubwa. Ninaweza kuwaomba ni wao kuendelea kutuombea, sisi tuko tayari kupambana kuhakikisha mashabiki wetu wanapata furaha. Ni maneno ambayo amezungumza Feisal Salum Toto. Tayari sana. Kumbushe pia kwamba katika zilizotrendi mechi za tatu atazikosa Clatous Chota Chama, lakini pia Aziz Stefan Ki, na hii ni kutokana na adhabu ambayo amepewa na mamlaka husika. Kwa hiyo Aziz Ki atakosa mchezo dhidi ya Kagera Sugar wakiwa ni ugenini, Singida Big Stars wakiwa nyumbani na Dodoma Jiji wakiwa ni ugenini. Kwa Clatous Chota Chama yeye ataweza kukosa mchezo wa leo ambao ni dhidi ya Singida Big Stars, Ihefu Sports Club na Namungo. Hiyo ndo michezo ambayo ataweza kukosa Clatous Chota Chama. Lakini pia kwa Aziz Ki nimekuambia hapo. Klabu ya Yanga pia imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la kuingia chumba cha kuvalia kupitia mlango usio rasmi wakati wa mechi dhidi ya Simba katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Hizo ndo taarifa ambazo zipo. Sawa. Lakini kwa Sakho yeye anatuambiaje? Sakho amesema aliamua kushangilia kwa mtindo ule goli dhidi siku ambayo anashinda magoli 5. Mtindo huu baada ya kufunga bao lake la kwanza, sababu alikuwa na hasira kutokana na kutoanza vizuri msimu huu. Kwa msishangae sana kile ambacho Sakho aliweza kushangilia vile. Bwana, hii ni Talent TV na asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi unaweza kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram na hapa YouTube, tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent TV. Achia comment pia tufahamu kwamba tunakupata ukiwa wapi au unatupata ukiwa wapi. Tukiangalia kwa upande wa habari za michezo za kimataifa bwana, unaambiwa kuwa fahamu kuwa sababu moja wapo ya miliki John Henry kuiweka sokoni Liverpool ni kuwa hana uwezo wa kushinda na wamiliki wa City, Newcastle na baadhi ya klabu ambazo kwa sasa zinaonyesha ushindani mkubwa. Henry alianza kushawishika na kuiuza klabu hiyo upande tu punde tu kumradhi, baada ya European Super League kufeli, ambapo binafsi aliamini ni njia moja wapo ya kuipa timu hiyo nguvu ya ukiuchumi. Unaona? Alinunua klabu hiyo 2010 kwa pound milioni 300 na anaiuza kwa pound milioni 4. Bilioni 4 kumradhi, ni bilioni 4. Hao ndo Liverpool. Sawa, lakini vilabu vinavyoshiriki ligi kuu nchini Uingereza vimeomba sheria za kusajili wachezaji wa kigeni kuondolewa, lakini vinakutana na upinzani mkali kutoka kwenye shirikisho la soka nchini Uingereza FA ambalo linahofia kufanya hivyo kunaweza kuwa na madhara kwenye timu ya taifa. Sheria za usajili nchini Uingereza
Zinaruhusu wachezaji 17 kutoka nje ya nchi hiyo kati ya wachezaji 25 na inavipa uhuru wa kusajili bila kikomo kwa wachezaji chini ya miaka 21. Ondo City. Namna hiyo, mimi niseme tu pia nikukumbushe rais wa soka pale Cameroon Samuel Eto'o amesema kwamba timu yake katika kombe la dunia Cameroon itaweza kuchukua kombe hilo. Sawa, kufikia hapo mimi niseme sina la ziada. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambao umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent TV. Langu jina Liswale, lakini talimshana pia utakuwa hujakosea. Tukutane kwa saa mwingine.